Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla basi ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuweza kutangaza rasmi mashindano mapya, mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, ambapo mashindano haya yanatarajiwa kufanyika pale Marekani mwaka 2025. Na tunashuhudia kwa upande mwingine katika bara hili la Afrika, moja kwa moja tumeweza kupewa nafasi ya kuweza kutoa timu nne ambazo zitakwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 2025. Tayari FIFA wameweza kutangaza vile vilabu 12 vyenye nafasi ya kuweza kushiriki michuano hii kutokana na zile pointi ambazo wameweza kuzivuna kutokana na kushiriki vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa klabu ambayo imeweza kutajwa ni klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba wanatokea nchini Tanzania wakiwa na pointi zao 45 zinawafanya Simba kukamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ili Simba waweze kushiriki na kuingia katika ile nafasi za juu ambazo FIFA wanazitaka kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, wanahitaji kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ili kuweza kupata kigezo cha kushiriki mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu kwa mwaka 2025. Sasa Yanga na wao pia wana nafasi ya kushiriki michuano hii kwa sababu ya Yanga kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Yanga wakiweza kuutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu, basi moja kwa moja watakuwa wamepata kigezo cha kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka 2025. Ngoja tukwambie hii imekaaje. Iko hivi. Huu utaratibu mpya wa FIFA Club World Cup unatazama zaidi vilabu vilivyofanya poa ndani ya misimu mitano ya hivi karibuni mpaka kufikia mwaka 2023 2024. Kama inavyoonekana katika video yetu, ukiangalia hapa klabu ya soka ya Wydad sambamba na klabu ya soka ya Al Ahly, wao wameweza kufuzu kwa sababu ya Al Ahly kuwa na pointi 110 huku Wydad Casablanca akiwa na pointi 102. Sasa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wao wameweza kuwekewa kidoti kama cha kijani fulani hivi ambacho kinaonyesha Mamelodi Sundowns wenye pointi 81, ambapo kwa upande mwingine klabu hii pia inaweza kufuzu kwa sababu ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wakiweza kufanya vizuri wataweza kuvuna pointi ambazo zitawafanya klabu hii kuweza kufuzu moja kwa moja. Lakini katika nafasi ya 4 ni kama ifuatavyo. Fahamu klabu ya soka ya Simba na Yanga wana uwezo wa kuweza kujikusanyia alama kama wakilibeba kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ambapo ndio hii ina nguvu zaidi. Sasa hapa haitajalisha alama wala nini, hata kama una alama chache sana, ila ukibeba tu taji la CAF Champions League msimu huu, basi tiketi yako inakuwa pale ya kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu kwa msimu wa mwaka 2025. Kwa hiyo timu nyingine ambazo zina uwezo wa kushiriki michuano hii ni zile timu ambazo kwa sasa zimeweza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwamo TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosas, Young Africans, Etoile du Sahel Sportive ya pale nchini Tunisia, Jwaneng Galaxy ya Botswana, FC Nouadhibou Mauritania na Medeama Soccer Club kutokea Ghana. Kwa hiyo vilabu hivi kama vitaweza kuubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, basi moja kwa moja kutokana na timu hizi basi itaweza kwenda kushiriki michuano ya FIFA World Cup 2025 nchini Marekani kama tu wakibeba taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, na hao watakuwa ni mabingwa wa ligi za ndani msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja wataruhusiwa kwenda kushiriki michuano mikubwa hii ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Kwa hiyo Yanga naye pia ana nafasi nzuri ya kwenda kushiriki michuano hii sambamba na kwa hiyo Simba naye pia anao nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Nenda eneo la comment kama Mtanzania, kwa upande wako, je, ni klabu gani unaiona ikienda kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Je, ni Simba? Je, ni Yanga kisha kushiriki michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu? Comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.